Okay, sasa leo tunaelekeza jinsi gani ya kufunga submeter zetu kwa wapangaji au frame au maduka apartment pia. Cha kwanza, watu wengi wanavyoenda kwa mara ya kwanza kwenye nyumba huwa wanakuta mfumo wa design hii. Watakuta main meter ya TANESCO na circuit breaker ambao zitakuwa fundi alipofanya wiring atakuwa amezitenganisha fuse kutokana na idadi ya nyumba. Kwa hiyo kila nyumba itakuwa ina fuse yake. Sasa njia rahisi ya kuweza kufanya installation, kitu cha kwanza tunachukua power direct kutoka kwenye circuit breaker yetu tunaziingiza kwenye kila submeter. Kumbuka hii submeter zinapokea input ambayo inatoka kwenye main meter ambayo ni meter ya TANESCO. Kwa hiyo power itakapoingia input, ina maana live inayotoka huku kwenye main meter itaingia kwenye kila meter ya hizi submeter, na neutral pia inayotoka huku itaingia kwenye kila submeter. Output itakayotoka kwenye submeter ya kwanza ina maana itaenda kwa mpangaji namba 1, ambayo output yetu ni hii hapa, hii huku ni input. Kwa hiyo hii ni input live, ni input neutral. Hii ni output neutral, hii ni output live. Ina maana atakapofanya installation kila kitu, hii neutral ataipeleka moja kwa moja kwa mpangaji husika. Live pia ataingiza moja kwa moja kwenye ile fuse ambayo ina ule mpangaji, then itatoka nje kwa ajili ya usalama zaidi. Pia itakapopita hapa, usalama inakuwa ina uwezo wa kuprotect matumizi au ina protect mtumiaji. Kwa hiyo itatoka juu, atatoa submeter yetu namba 1, ataingiza hapa, ataingiza kwenye fuse, output itatoka, itaingia kwa mpangaji namba 1. Namba 2 nayo ni hivyo hivyo, neutral itaenda kwa mpangaji namba 2, live pia itapitia kwenye fuse hapa juu, itatoka itaingia kwa pili. Hii ya tatu nayo pia hivyo hivyo kama tunafanya kwenye hizi nyingine. Okay, akishafunga, kitu cha kwanza kabisa itakuwa on. Mita zetu zitakuwa sasa zimewashwa. Mita zitakapokuwa zimewaka, kuna remote mara nyingi sana huaga kwenye hizi mita za umeme, wengi wanakuwa nazo remote ambayo wanatumia kuingiza unit. Wale ambao watakuwa let's say wamepoteza remote au imeharibika, kuna wengine wanatumia direct kwenye mita kutokana na aina tofauti tofauti na maeneo pia. Kwa hiyo watakuja kuangalia sisi tununue unit ngapi? Tuna unit 100. Okay. Kwenye hizo unit 100, kumbuka kila mpangaji ana unit zake ambazo amechangia kuweza kuingiza kwenye hizo. Kwa hiyo tutakachokuja kufanya, tunaangalia mpangaji wa kwanza alinunua unit ngapi? Alinunua unit 40. Kwa hiyo tutamuingizia unit zake 40. Mpangaji wa pili alinunua unit ngapi? 40. Tutamuingizia unit zake 40. Mpangaji wa tatu alinunua unit ngapi? 20. Tutamuingizia za kwake 20. Kwa hiyo ukija kuzijumlisha hizi units ya kwanza na huyu na huyu, utapata total ya unit 100. Baada ya kuingiza unit 100, huyu atakuwa na matumizi yake, ana vifaa vyake vya umeme, huyu atakuwa na vifaa vyake, huyu atakuwa na vifaa vyake. Huyu anaweza kuwa na vifaa vidogo ambavyo matumizi yake ni madogo, huyu akawa na vifaa vikubwa matumizi yake akawa ni makubwa, huyu akawa ni wastani ambao anaweza akawa anavitumia mara chache. Kwa hiyo huyu atakapotumia unit zake, let's say huyu ana unit 20, lakini huyu akamaliza 40 zake kabla ya huyu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ana matumizi madogo ya umeme, vifaa vyake anavyovitumia havili umeme mwingi. Huyu amenunua unit nyingi, lakini ana vifaa ambavyo vinakula umeme. Katika hizi mita zina count unit the same kabisa na main meter ya TANESCO. Ina maana hivi, hizi mita zinahesabu current inayotoka. Kwa hiyo current inavyotoka, current ndio matumizi ya umeme. Kwa hiyo inavyotumia, inavyokuwa na load kubwa, ina maana hii mita ita count kwamba huyo ametumia umeme mwingi. Kwa hiyo hizi unit zitakapopungua hapa, ukija kuangalia na kwenye main meter ni zile zile, ni the same. Huyu anaweza kawa amemaliza unit, lakini akawa amini kwamba kwa nini mimi na unit 40 zimeisha kabla ya huyu wa 20. Ukija kuangalia mimi wa 20 naweza kaa sikai nyumbani mara kwa mara, au nipo nyumbani lakini na vifaa vichache, kwenda na TV tu na kompyuta na redio basi, na pia siwashi mara kwa mara. Huyu ana unit nyingi lakini ana friji, ana rice cooker na nini, ana vifaa ambavyo vinatumia umeme mwingi. Kwa hiyo akawahi kumaliza kabla yangu. Sasa huyu atakaowahi kumaliza kabla yangu, huyu ya kwake itamkatia umeme. Ikikata umeme ina maana atakuwa giza. Hawa huyu na huyu atabaki na unit.
Nikichukua unit za huyu na huyu nikizijumlisha, ndio nitapata unit za same ambazo zilizobaki kwenye main meter. Huyu kwa hiyo akitaka kununua unit zake kama ni mbili ni tatu, atanunua ataweka, kama ni 40 ataweka. Akishaweka atanunua umeme, akishaingiza kwenye main meter ya TANESCO, then utakuja kuna app ataingia, ataconvert hizo unit. Akisha convert hizo unit moja kwa moja anakuja kuziingiza hapa. Kwa hiyo kama tunavyotoa maelekezo hapa, kuna video ina play pembeni, utaiona inaelezea kabisa jinsi ya kuingia kutengeneza token ambazo ni unit ambazo nimezitumia kuziingiza kwenye main meter. Kama ni 40, kama ni 20, kuna video pembeni inakuonyesha jinsi gani ya kuingia, jinsi gani ya convert unit. Kwa hiyo akisha convert unit zake atakuja moja kwa moja ataziingiza kwenye submeter yake. Kwa hiyo matumizi ya umeme ya hawa watu wote watatu yataendana kabisa na main meter inayofanya kazi. Kwa hiyo hawa unit zao zikiisha zitakata, huyu atabaki na unit zake. Kwa hiyo ugomvi utakuwa umeisha kabisa kabisa kwenye hizo.